Spika, awali yote na mimi nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia sote hapa tukiwa wazima, lakini kipekee pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa hotuba yake aliyosoma, lakini pia na majibu mazuri aliyotupa leo katika wakati na wind up. Kwa kweli maneno yake na majibu yake yalikuwa yana busara, alituheshimisha sisi kama wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini pia hotuba yake ilikuwa ina mantiki, na ndio maana huku nyuma sisi kama wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kila mmoja mwenzetu ameunga mkono. Lakini kipekee pia nipongeze kamati ya bajeti ikiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti Mwanaasha pamoja na wajumbe wote. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya bajeti katika baraza lako lililopita, na ninakumbuka Mheshimiwa mwenyekiti wangu alikuwa ni Mheshimiwa Mohamed Said Dimwa ambaye sasa ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli ripoti ya kamati ambayo imesomwa kwa niaba na Mheshimiwa Suleiman kwa niaba ya kamati imeonyesha mwanga, imetoa ushauri mzuri kwa serikali, lakini pia kama unavyoona imejitosheleza. Kwa mimi kwa upande wangu nina ushauri mdogo, lakini pia niseme kwamba sheria hii au finance bill hii ya mwaka huu inakwenda kuleta mabadiliko makubwa katika nchi yetu, lakini pia katika kuongeza mapato ya nchi ili wananchi kwa ujumla waweze kufaidika. Moja katika eneo ambalo ningependa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa kuwa tutafika Oktoba atakuwa anamaliza muda wake, tunamaliza muda wetu kama nywe baraza, lakini pia waziri wake bado upo unaendelea. Mwenyezi Mungu inshallah amjalie pia baada ya uchaguzi aendelee pia kuwatumikia wananchi na serikali. Eneo moja ambalo nahisi Mheshimiwa Spika tuna nafasi nzuri kama nchi, tunaangalia eneo la kodi, lakini mimi katika kitu ambacho kinachonikera ni tuzingatie katika eneo la adhabu. Siku hizi kumekuwa na mtindo mbaya barabarani, hasa kuendesha vyombo vya moto. Unalikuta ligari limepakia mawe, mchanga umeongezwa juu. Unakuta gari linatoka pale bandarini Malindi, anapita kabisa mbele ya kituo cha Malindi polisi, kimepakia mzigo kupita kiasi, lakini dereva hajali, anayesimamia pale anaona kama pana makosa. Kwa hiyo moja katika eneo ambalo nahisi tunaweza kuongeza mapato yetu, Mheshimiwa Spika, ni kumshauri Mheshimiwa Waziri kwa kushirikiana na wizara ambazo zinazohusika ni kuongeza adhabu za barabarani kutoka waendesha vyombo vya moto vya maringi manne, vya maringi matatu maarufu kama bajaji, pamoja na maringi mawili. Yaani haiwezekani nchi yetu sisi tukawa kama shamba la wanyama, barabara inayoelekea uwanja wa ndege mtu anapita no entry wala hajali. Haiwezekani. Tunapeleka sura ambayo kwa wageni, lakini duniani pia kwamba sisi hatuongozwi, hatuogopi, hatushauriki, tunafanya mambo ya ovyo kabisa. Haiwezekani bodaboda anapita mbele ya kituo cha Malindi polisi au Mazizini au Mkokotoni, wamepakiana watu wanne afu naita mshikaki, na tunaona kabisa ni kosa. Haiwezekani mtu anapakia mtu kwenye Vespa, baba na mama, baba anavaa helmet, mama anavaa helmet, lakini mbele kuna mtoto ana miaka 3 amesimama, miaka 4, na mwingine huku mama mtu kabeba mtoto mchanga. Haiwezekani na haingii akilini. Haiwezekani mtoto anapakizana wawili mbele katika Vespa, baba anaendesha hati anawapeleka skuli, na huku nyuma kuna mtoto watatu. Chombo cha maringi mawili ndani kuna watu watano wamepanda. Anapoondoka, anapoumia, serikali tunakwenda kuhudumia sisi kwa upande wa Wizara ya Afya. Haiwezekani. Kwa moja katika eneo tufanye utafiti wa kutosha kuhakikisha katika eneo la adhabu na kuongeza mapato katika eneo la huduma. Kumekuwa na mchezo sasa hivi ndani ya serikalini, hasa katika departments of ndani ya serikali, and I don't want to be specific, lakini nataka Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri anielewe. Tumekuwa na mtazamo siku hizi kwamba licensing imekuwa sehemu ya kuongeza mapato ndani ya serikali. Toka tuseme kwamba licensing, unataka kumtambua mtu yuko wapi na yuko vipi, unamsajili.
Huwezi ukafanya sehemu ya kutoa leseni ilikuwa ni sehemu ya mapato. Kila siku tunaongeza mapato, hasa huku mtu akalipe fedha, lakini huku pia leseni mtu unamkatisha ili uongeze mapato. Ina maana yule ambaye unataka kumsajili atakuwa anakimbia haji. Leo kusema leseni, mtu unaenda kukata leseni, ni almost ile license inakuwa ni sehemu ya kumfanya mtu wewe unaingia ubia na kampuni yake. Hasa haya nashauri kama nilivyozungumza katika huko nyuma nilipotaka kushauri katika mpango mkuu wa serikali, ni kufanya utafiti ili kuweza kuwafanya biashara wawe marafiki, sio maadui. Licensing should not be an avenue to increase the income of the government. Unataka kumsajili mtu ili umtambue awepo wapi. Sisi twende katika huduma kama nchi pamoja na adhabu. Tupige adhabu za papo kwa hapo, watu watajifunza na wataelewa. Haya magari ambayo yanapakia mawe na mchanga, ukitoka kutoka sijui unapita Mwera, jimboni kwangu Dunga, wanapita manjiani wanajaza mawe bila kujali. Ni jambo la hatari sana. Tushaona maajali ya kupita kiasi, na mimi kwa kweli binafsi yananikera sana. Naamini humu ndani pia wajumbe pamoja na mawaziri lazima itakuwa inawauma. Wakati mwingine unaona gari limepakia mawe na mchanga alafu linapita njiani linaharibu mazingira yetu, linamwaga michanga na hakuna mtu anayejali. We can't do that. Issue nyingine nataka nishauri serikali katika kifungu hichi ambacho tunaenda kubadilisha cha 13A, na Mheshimiwa Waziri unaomba unisikilize, cha sheria za ZMA kinachohusu kuhusu meli ambazo za usajili. Sisi tunasajili meli za ndani, lakini pia tunasajili meli za kimataifa. Na katika mwaka huu wa fedha tumeingiza bilioni 2. Naomba katika kifungu hichi natoa tahadhari kwamba katika hizo mtu unapotaka kumsajili ili upate uthibitisho wa kulipa kodi, meli zinazopepea bendera ya Tanzania kwa kupitia usajili wa Zanzibar, wao wanasafiri na kufanya biashara zao nje ya Tanzania. Huwezi ukamlazimisha yeye aje akuthibitishie wewe kama analipa kodi hapa. Wewe umemsajili, mwache yeye kafanye biashara zake, atajuana yeye huko alipo. Kwa hiyo kifungu hichi unaenda kudili nazo na katika meli hizi ambazo ni za ndani. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, katika mpango wako mkuu ambao utaelekea katika bajeti yako tena ya 26 kuelekea 27, najua watendaji wako watakuwa wanajipanga kwa sababu safari ni hatua. Moja katika jambo ambalo tunatakiwa tuanze kuwa makini sana ambalo limetajwa na Mheshimiwa Mohamed Ahmada, lakini mimi ninapita katika sheria ya moto hapo hapo. Mji wetu wa Zanzibar tunaujua almost na watu sijui pengine zaidi ya 600,000, asilimia wapiga kura zaidi ya asilimia 45 au 40 wako katika mkoa mjini. Lakini barabara za kutokea nje ya mjini, tuna barabara yetu inapita Gulioni, tuna barabara inayotoka exit road tunasema kutoka nje ya mjini unapita kwa upande wa Amani, na nyingine sasa hivi tunapita kwa upande wa Fumba ili uweze kwenda katika mikoa mingine nje ya mji wetu. Kwa hali tunaokwenda nayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi siwezi kusema kwamba ni mtaalam nini kinachokuja, lakini kwa jinsi ambavyo tunavyokuwa magari yanavyoongezeka ndani ya nchi yetu, vyombo vya maringi mawili, maringi matatu, pamoja na magari ya mizigo na magari binafsi, mji wetu tunakwenda sasa kwenda katika msongamano. More money, more trouble. Tunakuwa kiuchumi, lakini pia katika mazingira yetu ya kimaisha pia watu hali zao zinabadilika, magari yataongezeka. Mtu anapoona yeye kwamba kipato chake kimeongezeka, anatoka katika Vespa anakwenda katika maringi manne. Sasa katika hali tulivyo sasa hivi, je, ni kodi ya aina gani tunatakiwa tuanze kuiweka ili kupunguza msongamano wa magari kuingia? Ni gari za aina gani tunataka? Magari yapi yaingie na gari zipi zitumike? Hasa hizo kodi za excise duty ambazo tunazozichaji tuanze kuangalia katika maeneo ya luxury cars ili tupunguze magari ya kuingia mjini. Na hili ni jambo la kawaida. Huko mbele tutakapokwenda, mimi naamini gari mwisho zitakuwa Mnazi Mmoja. Ili uingie mjini utaanza kulipia kodi maalum. Mji wetu utakuwa. Kwa hiyo mapato katika haya, katika miji yote hakuna gari ya kila aina inayoingia mjini. You pay and then you enter. Lakini katika kulipa hizo huduma, Mheshimiwa Waziri, Tusiende katika kuweka mabarriers. Lipa stika yako, unaingia moja kwa moja, unaingia zako mjini. Hakuna miji yote, hasa miji yenye old towns, gari inaingia, lakini unajua kabisa naam, gari hilo ingia, huyu amelipia. Wako wakazi watakuwa wanapewa nafasi, lakini lazima katika huduma, haiwezekani kila mmoja aingie. Unakwenda katika sherehe zaidi, magari yanazunguka tu, yanazunguka tu. Mtu anakwenda anataka kumdrop mtu mmoja tu jirani yake, basi anakwenda na gari. Haiwezekani. Kwa magari yaishie, tuwe na mpango maalum, you pay, unalipia, unapata hiyo huduma. Ndio sehemu ya katika udhibiti. Ndio pale aliposema Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Chukwani, unapozungumza katika kodi ya asilimia 17, is it a luxury tax ili udhibiti mtandao, watumiaji wa internet? Leo mtu kama ulipa dola yako sijui 40 au shilingi 55,000, ushalipia na VAT, unaongezewa asilimia 17. Mimi nilisema hili mwaka 2018 juu ya sheria hii ilipoletwa 2017 kabla sijaingia serikalini. Kule Mheshimiwa Lela, waziri wa elimu, anataka kuanzisha e-library, anataka wanafunzi wawe na access kwenye simu zao, iPad zao, wanatumia mtandao. Hasa leo unaenda kuweka 18% ya VAT kule sijui ngapi, lakini pia 17 katika udhibiti. Unapoweka kodi ya excise duty unataka kudhibiti, unadhibiti vipi mtandao kwa dunia leo? It's a necessity. Ni kitu cha lazima. Mimi nasema hapa, wamesema ripoti ya kamati, walisema Mheshimiwa Suleiman ipunguzwe. Mimi nashauri iondoshwe kabisa. Tunahitaji watoto wetu watumie mtandao ili wafike. Leo mwanafunzi anataka kutumia ChatGPT, anataka kufanya research yake, unaambia lipa kwanza asilimia 17. Can't be. Inanitia huzuni mimi kwa kweli. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri, najua kodi ipo katika sheria hapa, mimi sikulazimishi lini utaiondosha. Nataka uniangalie kwa hoja zangu ninazozijenga. 17% is not needed katika internet. Tunaenda kumchaji mwananchi vipi asilimia 17? Mbona tufahamiki? Ukiangalia katika CCM manifesto tunasema kuhusu penetration. How are we going to penetrate when you are putting so much money? Unaenda kuweka hiyo kodi. Haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wewe dada yangu leo umenipongeza, mimi nakupongeza, lakini nikuhakikishie pia nakupenda Mheshimiwa Sada, wewe ni mtu mzuri, unafahamu, muelewa na kujua miaka mingi. Kwa hiyo nakushukuru kwa kunisifu na wananchi wangu na mimi wamenisikia leo. Nichukue nafasi hii tena Mheshimiwa Spika kwa mchango huu ambapo pia na mimi utakuwa namaliza mchango wangu katika awamu hii ya 2020-2025. Nikushukuru wewe kwa jinsi ambavyo ulivyoniongoza. Nimshukuru Naibu Spika, niwashukuru presiding officers wako wenye viti wote, Mheshimiwa Mwanaasha na kakaangu Mheshimiwa Abdallah. Niwashukuru wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wenzangu wote tulioshirikiana kwa pamoja. Najua sasa hivi homa zetu zimeongezeka humu ndani, kila ukiongeza AC bado kuna joto, manake pia tunahitajika huko majimboni. Kwa hiyo inshallah nawaombea waheshimiwa wote tuliokuwa humu ndani na sisi sote tushinde ushindi wa kishindo, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tunasema 500 tena kwake pia. Niwatakie kila laheri, na mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Tunguu niwashukuru wao kwa kunichagua mimi leo kuweza kuishauri serikali katika bajeti ya 2025, na niseme tu kwamba naamini kwa kazi walionituma nimeweza kuitekeleza, wao ndio watakuwa wanaweza kunipima. Inshallah natarajia kurudi tena huko huko na nitagombea. Baada hapo, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Tunguu naunga mkono hoja 100% juu ya 100. Asante sana.
Asante sana.